Twende kwenye soka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu, na hata wakati naibu spika anatambulisha viongozi wa Simba na Yanga pale, kilichoonekana wabunge wanapenda soka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoendelea kwenye soka la nyumbani, kwanza niipongeze TFF kwa ujumla wake kwa kile wanachokifanya kwenye soka letu la Afrika Mashariki nzima. Sisi tunaongoza Tanzania. Nipongeze pia bodi ya ligi, tunafanya vizuri na tunakwenda kucompete kama na timu kama za Morocco huko wapi, tunaonekana tuna klabu bora. Lakini leo hii tuwe wawazi wote hapa, Simba Yanga haiwezi kufungwa na timu yoyote ya nchi hii. Kuna nini? Wanasema yamshi la jabal ila jarda, punda haendi bila bakora. Viongozi wa TFF na bodi ya ligi, acheni kudekeza Simba, acheni kuidekeza Yanga, acheni kutengeneza utaratibu ambao tunaona kabisa kama hawa wanabebwa wengine hawabebwi. Acheni, tuwe wawazi. Sisi furaha, mimi ni Simba. Tunaona juzi wenzetu walikuwa wanacheza pale Zanzibar, wakiwa hawachezi hapa utasikia Yanga kampiga mtu 5, Simba kampiga mtu 7. Wakitoka nje hapa jini katoka mganga oi. Yaani wanashinda kwa shida. Kuna siasa mnafanya kwenye mpira sio sawa. Ligi ya Italy imepoteza heshima yake kwa sababu ya hiki ambacho leo hiki tunakileta Tanzania.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Na hiki ambacho tunachokileta.
Taarifa.
Mheshimiwa, naomba kwanza kumshukuru mchangiaji kwa mchango mzuri anaochangia. Lakini naomba nimpe taarifa ili alilolisema ni muhimu sana, na ndio sababu timu ya taifa ya Tanzania bara ina muda mrefu sana imeshindwa kuifunga timu ya taifa ya Zanzibar.
Mheshimiwa Taletale, unapokea taarifa?
Napokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilikuwa nawaza dakika 7 unazonipa ni ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongee ukweli. Hakuna watu wanafanya vizuri na wameikuza na kuiheshimisha ligi yetu kama viongozi wa bodi ya ligi ya sasa. Hakuna watu wameweza kukuza mpira wa nchi hii kama kiongozi wa TFF. Brother yangu Karia, hongera sana, lakini pia pole kwa kumpoteza mamako. Lakini leo hii fateni sheria, sheria haina huruma. Mtu anakurupuka amevaa tai yake, hatuchezi. Ha? Kiongozi, nyinyi mnajua sheria, simameni sheria. Sheria ndiyo itakayotubeba. Kama mnashindwa kufuata sheria, tunakwenda kuua soka ambayo watu wote mndani tunapenda mpira. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye mchezo wa ngumi. Mimi ninapotokea, starehe yetu kubwa ni mchezo wa ngumi. Mimi vijana wangu wa pale kwenye kata ya Kiloka niliwapelekea gloves nini, nikijua ngumi sasa hivi ni biashara. Ametoka muungwana mmoja huko alipotoka, amekwenda kuishtaki Azam, baada yake leo hii ngumi hazichezwi, hakuna ngumi. Ametoka tu kijana mmoja anatokea Tanga, anaitwa Mafia, ameandaa vijana wake wanaenda kimungumungu ili wafike. Leo hii hakuna mchezo wa ngumi. Kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, naondoka na shilingi yako kama haujaja na utaratibu wa kutuambia sisi vijana wetu wanaocheza ngumi hatima yao iko wapi. Wewe Mheshimiwa Rais amekugea kitengo cha habari, una TBC, one of the biggest media kwetu sisi Tanzania. Weka nguvu pale basi, au utuambie huyu muungwana ambaye leo hii ameweza kuzuia michezo ya ngumi isicheze. Mimi na mpiganaji wangu bora pale Morogoro, Twaha Kiduku, ana struggle leo hii. Azam amefunga milango. Sasa jiulize wale vijana wanakwenda wapi? Nataka kuongeza wakabaji mtaani, eh? Kwa nini tunashindwa kuwasaidia hawa watu? Na hii ni jukumu la nani kama sio wizara? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitakuwa kipaumbele kwa kushika shilingi kama Mheshimiwa Waziri au ndugu yangu Mwana FA Ujaja na kauli, lini hatma ya wacheza ngumi nchini tutaiona? Tusimwachie Mafia peke yake, hatoweza, tutamuumiza yule. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza kuhusu mfuko wa sanaa, mfuko wa wasanii. Namuona pale mwanangu Barnaba, hongera baba. Mfuko wa sanaa, mfuko huu Mheshimiwa Rais ameleta pesa kwa wasanii hawa, lakini nyinyi mmeibadilisha hii pesa, mmeipeleka benki, inadaiwa benki. Kwa hiyo sisi tukienda kukopa, mkopo una sura ya kibenki. Yale maono ya Mheshimiwa Rais sio tena hayo, maono haya ni ya kwenu nyinyi. Rudisheni maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka wasanii wafaidike. Nyinyi mmetoa hizo hela, mmezirudisha benki, wasanii wakaenda kukopa mpaka wana nyumba. Wana nyumba wale, mmewapa nyumba tangu lini? Hamna msanii mwenye nyumba hapa.
Asante.